Matendo ya Mitume 1:5, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Hayo maneno Yesu anayaongea akiwa anaelekea kupaa, akiwa anapaa. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, naye mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na katika Samaria hata mwisho wa nchi. Unapopokea nguvu, ishara ya kwanza au sharti ya kwanza ni kuwa shahidi. Nirudie tena, kama unaniambia umejazwa Roho Mtakatifu, kama unaniambia unanena kwa lugha, sharti la kwanza unapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu unapaswa kuwa shahidi wa Yesu. Shahidi kazi yake anashuhudia kile alichokiona. Ndiyo kazi ya shahidi. Anazungumza kile alichokiona na anachokijua. Na shahidi huyu anaanzia nyumbani, nyumbani Yerusalemu. Hawakutakiwa kwenda kwanza nje baada ya kujazwa, walitakiwa wakae Yerusalemu waishuhudie kwanza habari za Yesu. Nisikie amina. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anasema Uyahudi yote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Na ndiyo kusudi la kukupa nguvu. Nguvu tunayopewa sio nguvu ya kujitamba, mimi nimeokoka ninakuzidi, wewe ni mpagani. Nguvu tunayopewa ni nguvu ya kusema Yesu vizuri, ni nguvu ya kutangaza wema wa Yesu, ni nguvu ya kukusababisha wewe uwe na ujasiri wa kuambia wengine, lakini ni nguvu ya kukusaidia kwenye huduma. Wale ambao tunawahubiri, hiyo nguvu itawaponya, hiyo nguvu itawafungua, hiyo nguvu itawaweka huru kwa neno nalolisema. Ndiyo maana ya nguvu. Hii sio nguvu ya kwenda mashambani, hii sio nguvu ya kufanyia biashara. Yote hana huduma ya kumsaidia. Naomba niwaambie, hata akija malaika anahubiri injili ya mafuta, tutakataa. Akija malaika anahubiri injili za vitambaa, tutakataa. Akija malaika anahubiri injili za udongo, tutakataa. Hata malaika. Paulo anasema na hao wamelaaniwa anayehubiri injili nyingine. Kwa hiyo anayehubiri injili nyingine alaaniwe, na watu wote waseme amen. Njia iendayo mbinguni ni na inayokwenda upotevuni ni pana, na unaiona ni wengi sana. Sisemi kanisa kuwa kubwa imekuwa njia pana, hapana, lakini njia nyembamba inahitaji na unapopita ujitahidi kuwa mwembamba, ujitahidi kubanana kwenye kanjia ka kwenda mbinguni. Kuna vitu ambavyo unalazimika kwa gharama zozote kuviacha kabisa. Yaani unapodhamiria ya kwamba nimeenda mbinguni, Bwana amenijaza Roho, ninamtumikia Bwana. Kuna vingine unaviangalia kwa macho, sasa Mungu nisamehe nikakukosea. Unaendelea kujibana tu, unaendelea kujibana, yani unaona kabarabara ka mbinguni unataka, unaona kakachanja hapa, yani unatakiwa sio utakuwa tunapita hivi, mnaenda hivi, yani mnaenda hivi tu, unanielewa? Yani ndio hivyo mnaenda. Yani wewe ukitaka kutanua hivi, mbingu imekushinda. Unanielewa? Yaani unapotaka unasema ninaenda na vyote na mbinguni naenda na vyote, nimeshikilia vyote. Mbinguni wewe ndimo. Sasa ile njia pana watu wanaipenda kwa sababu kila kitu wanacho.
Vitumbua anavyo, kitimoto anayo, nyama choma anayo, kila kitu anataka awe nacho. Sasa sijui utanitafsiri hapa. Kwa ina maana ukitaka kwenda mbinguni inabidi usile vitumbua, usile kitimoto, wala siseme hivyo. Yaani wewe maana yako unataka vyote, vyote vya dunia vyote, alafu uende mbinguni. Sasa yale makanisa yale vyote wanapata. Mtu anaacha mke na wao mwingine wao kanisani. Jamaa mmoja alikuwa ni rafiki yangu na mke wake, ninawashuhudia Injili. Akaenda kanisani, amelala nje, anasema alikuwa kwenye mkesha, kumbe alikuwa kwenye mambo yake ya uchafu. Alafu nabii kampigia simu asubuhi, anasema usichelewe ibada. Maana alikuwa mtu wa mbele kanisani. Sasa cha ajabu, mke wake mwenyewe ananiambia, anasema anawala nje. Anawala nje. Nabii anamtabiria anasema nimeona Bwana anakuinua, lakini nabii haoni hawala aliye naye. Unaelewa unabii unavyokuja? Nabii anakuona kwamba Mungu anaenda kukuinua, lakini yule awala na uzinzi unaofanya nabii hauonaje? Hapo tuna nabii hapo au tuna waonaji waliokula wakashiba wakatamka unabii bila Bwana kuwatumia? Sasa nirudi kwenye somo langu. Kwa hiyo kuna hali ya hatari tusipokuwa na roho, maana chochote tunaona ni cha Mungu, chochote. Watumishi wa Mungu hutowaelewa wa kweli na uongo. Wewe unaona ni watumishi, makanisa ya kweli hutoyaelewa, wewe unaona ni makanisa, lakini mengine ndugu yangu, madhabahu unaiona, na ndio maana unashangaa, anakuambia nilipokanyaga madhabahu hii. Unaingia kwenye madhabahu utoki ng'o. Yaani napokuambia mpaka leo kuna watu wamefilisika na wafahamu, ningekuwa na uso ningewataja, wamefilisika, lakini hata ukimwambia hakuelewi, hakuelewi. Anakopa na madeni ya kutosha, amekopa, ana madeni ya kutosha. Hivi na habari kuna watu wa madeni mama, anadaiwa vikoba, anadaiwa M-Pesa, anadaiwa Airtel, anadaiwa benki ya Equity, anadaiwa NMB. Hebu ulize mwenzako, na wewe ni mkopaji mzuri. Unajua kukopa sio dhambi, lakini dhambi ni kutolipa. Unanielewa? Hata mimi nadaiwa. Kukopa sio dhambi, lakini dhambi ni kutolipa. Ulize mwenzako, unadaiwa? Yaani mwingine hapo ukisema deni askari akiona defender inatembea hapo kwenye lori anasema Mungu nimekwisha. Sasa wewe yaani watu wakishagonga nyumbani kwako wawili usiowajua, unajua hapa ni nani ametuma maskari. Mwambie mwenzako lipa deni la watu. Mwambie lipa madeni. Yaani mambo unajua ya ajabu. Nikakutana mama mmoja, tuwe kusalimia hapa. Kakamata kijana watu kamweka ndani. Ameenda kumfanyia kazi, anasema ninamdai ameniibia 300,000. Akaenda polisi akasema ameniibia 400,000. Kesi ikashindikana pale, akaenda alipoenda polisi kituo cha Kirumba akasema ameniibia 640,000. 650,000. Alipoenda mahakamani akasema namdai, baada ya kesi kuwashinda akawaambia ninamdai 400,000. Sio kijana akasema nilishindwa kumuelewa huyu. Hakimu akamuuliza ni kweli huyu? Akasema sijui. Akapiga tarehe kesi. Bwana alikanyaga mahakamani. Anasema lakini kila siku yuko kanisani. Nakwambia anawahi ibada kuliko wewe. Unanielewa? Hivi una habari na wakati ule anasema ameibiwa, alikuwa anatulagai usiku. Hajaibiwa. Na wamesha kutapeli. Yuko kwa nabii mpaka mafuta. Ukikutana naye anasema njoo twende uone maajabu. Si Mungu akutendee maajabu ulipo maneno ya watu wewe. Mungu sakutendee maajabu, wache uongo. Watu wanaliwa, watu wanaibiwa. Na mshangaa alikuwa anakuja hapa anaomba, anajaa Roho Mtakatifu, ananena na mwenzake huyo mwimbaji. Wote ni matapeli, wanaowajua wanawajua. Wameliacha kusudi la Mungu. Jamani, watu wanaacha kusudi la Mungu. Naomba niendelee na somo langu. Mitume na wanafunzi wa Yesu walitakiwa kukaa Yerusalemu mpaka wavikwe uwezo utokao juu, Roho Mtakatifu, ndipo wangeweza kutoka nje na kushuhudia Injili. Yaani Yerusalemu, kwa Yerusalemu humo walitakiwa wafanye huduma. Tendo hili lilihitaji utii, Tendo la kukaa Yerusalemu lilihitaji utii, na sisi kama tunataka kuona nguvu ya Mungu tunahitaji utii wa kile ambacho Mungu anataka tukifanye. Namba A. Namba A pale. Yaani utii huu ambao uliwagharimu kuomba ili waweze kupokea hii ahadi. Luka 11 mstari wa 9 hadi 13. Naomba aliyepata nisomee. Nimesema hivi, nimesema mitume na wanafunzi wa Yesu walitakiwa kukaa Yerusalemu mpaka wavikwe uwezo utokao juu, Roho Mtakatifu, ndipo wangeweza kutoka nje ya Yerusalemu na kuanza huduma. Tendo hili lilihitaji utii. Namba A ambao uliwagharimu kuomba ili waweze kupokea hii ahadi ya Baba. Luka sura ya 11 mstari wa 9 hadi 13. Utii huu uliwagharimu waombe. Bila kuomba wangekaa wasingepokea chochote. Utii wetu utugharimu kuomba. Tunapoitisha maombi, tunaitisha maombi ili tujinyenyekeshe. Aliyefika ni nani? Luka 11.
Waombao.
Kwa hiyo kumbe wale wanaoomba, kwa kadiri tunavyozidi kuomba ndivyo tunapewa na nani? Tunapewa Roho Mtakatifu. Wale wamuombao, yaani manake muombaji anayeomba Yesu amemhakikishia, ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Aombaye hupewa, atafutaye huona, abishaye. Yaani mimi hili andiko linaniwekaga huru jamani, si wadanganyi. Hili andiko linaniwekaga huru kwamba chochote tunachokiomba tutapewa. Wanawatia moyo waombaji, chochote tunachoomba jua tunapewa. Haupaswi kuomba ukaacha. Ni upi kwenu aliye baba? Hivi ni baba gani anayewazia mtoto wake mabaya? Ni baba gani ambaye mtoto wake anamuomba mletee zawadi, anakuja amefunga lichoka limekufa, anamletea? Ni nani? Ni nani? Hayupo. Wamama mko hapa. Leo unaweza ukashangaa mama na katoto kake, hata pipi anamnunulia thamani, sadaka anampa Mungu ndogo. Uongo kweli? Ninachotaka kusema sisemei sadaka na kuonyesha ya kwamba hakuna mzazi anayemwazia mtoto wake mbaya. Yuko tayari amnunulie mtoto wake kitu cha gharama, Mungu apokee cha chini. Maanake tunachokiomba Mungu anatupa. Tunapohitaji Roho Mtakatifu katika miaka 13 ya moto wa uamsho, maanake kanisa tunapokubali kuomba Roho atakuja. Lakini watu wanaomba hawaombi. Moja ya ugonjwa mkubwa tulionao ndani ya kanisa la leo ni watu kuto kuomba. Wengine wanaombaga wana shida. Ukiona maombi yamefululiza anadaiwa. Mdeni wake amemkalia vibaya. Ndio unashangaa anakuja kwenye mkesha. Mwingine amechumbiwa amekataliwa, sasa ndio anaona nimkaribie Bwana. Mwingine anatafuta kazi hajapata kazi. Mwingine anataka kuoa. Anataka kuoa, ndio unaona maombi pastor. Leo wengine wanakuta wanafanya hivi. Jana naomba, mbona kila naomba, sema jamani yuko roho, ngoja apate mchumba, kiroho hamna. Yaani akishampata mchumba kiroho hamna. Ila Biblia ina mchumba, ina mke. Muulize mwenzako, ni wewe vipi ndugu yangu nini? Kama umekaa na mume wako, muulize ndio kile ulizokuwa unapiga kanisani zote. Muulize mume wako, mbona uombi? Mbona uombi ulivyokuwa unaomba? Mbona ukeshi zile ziara za mkesha zile? Ziara za ushuhudiaji. Hiyo unaenda kushuhudia kumbe anaangalia, naangalia angalia. Yaani sisi tunashuhudia, unaangalia tunashuhudia. Shuhudia wa kwako lete kanisani. Muone.